Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Watu wapatao 16,300 mkoani Lindi wako hatarini kupata upofu baada ya kubainika kuugua ugonjwa wa vikope, huku takwimu zikionyesha wilaya ya Ruangwa inaongozwa kwa kuwa na wagonjwa 9,012. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi wa kutokomeza ugonjwa wa trakoma uliofanyika katika kata ya Likunja wilayani Ruangwa, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Lindi Dr. Hussein Athmani amesema wagonjwa hao wasipopata matibabu sahihi wana hatari ya kupata upofu. Utegeli Ibrahim kutoka Ruangwa na taarifa kamili.
Kaimu mganga mkuu huyo wa mkoa wa Lindi Dr. Hussein Athmani amewataka wananchi kuzingatia kanuni za afya ili kujikinga na ugonjwa huo wa trakoma.
Tuzingatie kanuni za afya za kujikinga na ugonjwa huu, ikiwa ni pamoja na kunawa uso kwa maji safi kila siku, kuzingatia usafi wa mazingira katika maeneo yote ya makazi, ikiwa ni pamoja na ujenzi na matumizi ya vyoo, utunzaji na utupaji wa taka ili kuzuia mazalio ya inzi wanaochangia kueneza kwa ugonjwa huu kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine.
Kwa upande wake, meneja mipango na uendeshaji wa shirika lisilo la kiserikali la Sightsavers ambalo linafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa lengo la kutokomeza ugonjwa wa vikope, Cornel Kema, amesema juhudi za makusudi zinahitajika ili jamii iondokane na magonjwa hayo.
Wananchi wanahitaji wapate elimu sahihi ya matumizi sahihi ya ujenzi wa vyoo na kuvitumia, lakini pia kunawa kila wanapotoka chooni. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba kila kaya ni lazima iwe na choo sahihi, choo kinachokubalika, choo ambacho kinaweza kusafishika kirahisi, kinachotunza usiri na kinachoweza kuhakikisha kwamba hakitoi maambukizi kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza kupata huduma hiyo ya kutokomeza ugonjwa huo wa vikope, akiwemo Hamisi Juma na Agata Mnunduma, walikuwa na haya ya kusema.
Huduma hii kwa kweli mimi ninaifurahia kwa sababu kwanza inatupunguzia hadha ya kutoka hapa kufuata huduma sehemu nyingine ya mbali. Na hata hivyo awamu ya mwanzo Mheshimiwa Majaliwa alishawahi kuleta wataalamu wa macho pale Ruangwa. Nilikwenda pale walinichunguza na badala yake nilipata tu miwani kwa ajili ya kusomea. Maana hiyo miwani ilikuwa inanisaidia kusomea. Lakini jua kama hivi linavyoendelea kuwaka, likiwa kali unakuta mimi na asili naona kama una asili fulani ya vidunde vidunde fulani vinarukaruka. Yaani hiyo ni asili fulani ya ukungu uliopo machoni.
Matatizo haya macho mimi nimeanza kama huu mwaka wa tatu. Nikiangalia hivi sioni mbali, alafu natoka na michozi tu. Kuja kwa huduma hii na najua kwamba itanisaidia. Nikipata huduma nitasaidiwa vizuri sana, nitashukuru.
Kutoka Lindi, mimi ni Utegere Ibrahim wa TBC.